Leo ni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Ni siku ambayo kama hii ya leo Steven Charles Kanumba ameaga dunia na leo ametimiza miaka 10 tangu pale alipokuwa duniani na tangu pale umauti ulipokuwa umemkaribia. Kuna picha mbalimbali, kuna baadhi ya wasanii wameweza kuweka ziara leo kwenda kutembelea kwenye KABULI ambalo walilomzika au walilo muhifadhi Steven Charles Kanumba. Kwenye picha hapo namuona Johar Chagula, mkono wake wa kushoto yupo na mama mzazi wa Steven Kanumba. Baadhi ya wasanii walioweza kuhudhuria katika KABULI walioweza kumhifadhi Steven Charles Kanumba. Lakini si huyo tu, nimeona msemaji aliyekuwa msemaji wa wasanii wa mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, au wasemaji au msemaji wa wasanii hapa nchini Tanzania, nimeona hapo Steve Nyerere naye pia amejumuika makaburini hapo kwenda kuhudhuria kwenye KABULI waliomhifadhi Steven Charles Kanumba. Ukumbuke kwamba alikufa mwaka 2012 na mpaka hii leo ametimiza takriban ya miaka 10 tangu pale alipokuwa au yupo hapa duniani. Kwa hiyo Steven Charles Kanumba mpaka hii leo ametimiza miaka 10 tangu pale alipoiaga dunia. Nini cha kusema hapa baada ya wasanii hao wenzake kwenda kuhudhuria kwenye KABULI waliloweza kumhifadhi Steven Kanumba? Na ukumbuke kwamba miongoni mwa wasanii ambao waliokuwa wapo karibu sana na Steven Charles Kanumba, unaweza ukasema kwamba Johar Chagula huwezi kumweka pembeni kwa sababu ni miongoni mwa msanii ambaye walikuwa karibu sana. Kile ambacho anachokifanya Steven Charles Kanumba, Johari yuko pembeni. Na ukumbuke kwamba kuna kipindi kulikuwa na mtafaruku, yani kulikuwa na sintofahamu kati ya Steven Charles Kanumba na Ray Kigosi, na kupitia mwanadada huyu Johar Chagula. Wengi walikuwa wanasema kwamba Johar Chagula alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Steven Charles Kanumba, na kuna wengine pia walisema kwamba Johari ana mahusiano na Ray Kigosi. Kwa hiyo kupitia hizi sintofahamu, kuna kipindi hawa watu watatu wote walikuwa wanachanganywa nani ambaye aliyekuwa na mahusiano na Johar Chagula. Lakini baada ya Steven Charles Kanumba kuweza kufariki dunia kuanzia mwaka 2012 mpaka hii leo mwaka 2022, kutimiza miaka 10, hawa wawili sasa ilidhihirishwa kwamba wana mahusiano ya kimapenzi kati ya Johar Chagula na Ray Kigosi. Kwa hiyo hii ilikuwa sintofahamu sana, huenda ikawa ni sababu kwa sababu Kanumba alikuwa hai na ndio maana mambo ilikuwa sio hadharani. Kwa hiyo Charles leo amefikisha miaka 10 tangu pale ulipomfikia umauti. Kwa hiyo ni jambo la kujifunza kwa wasanii wenzetu, ingawa sikutegemea kuna baadhi ya wasanii hapa sikuwaona kwenye mkusanyiko wa watu kwenye picha mbalimbali, lakini naweza nikasema kwamba inawezekana ikawa wasanii wengine walikuwa na shughuli zingine, lakini ni jambo la kujifunza sana kwa sababu hata mtu ametutoka duniani lakini bado mchango wake unaonekana. Na nimepita pita katika baadhi ya akaunti za watu maarufu hapa Tanzania, Instagram huko kote nimekutana na jumbe mbalimbali zinazosema kwamba pole yako Steven Kanumba, na kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wameweza kumpa msaada kile ambacho kinachohitajika kwa mwanamama mzazi wa Steven Charles Kanumba. Nimemwona msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Diamond Platnumz pia naye pia aliweza kwenda kuhudhuria katika makazi anayoishi huyu mama yake mzazi Steven Kanumba. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tunaona kabisa Watanzania tuna upendo na Watanzania tuko sambamba kabisa. Tumeona gwiji la filamu nchini Tanzania ameweza kutuaga dunia, lakini sio kesi. Kuna baadhi ya wasanii wapo Tanzania lakini pia wameuona mchango wake mkubwa sana. Shout out kwa Diamond Platnumz, shout out kwa Johar Chagula na bila kumsahau Steve Nyerere. Hao wote pia walikuwepo pale katika kumpa pole, kwenda makaburini, kwenda kujuliana, kuangalia mazingira pale ambapo walipoweza kumhifadhi Steven.
Charles Kanumba. Hii ilikuwa ni TrendingEx ya Ink Media. Unaweza ukatufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, kote huko pia tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka unaweza kutufollow, kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuweza kuwa wa kwanza kabisa kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni Ink Media na hii ilikuwa ni TrendingEx. Mimi ni mpekuzi.com.